Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha tena katika kipindi chetu. Leo tutaendelea na sehemu ya pili ya haki na uadilifu. Sasa leo tutaanza kuangalia mgawanyiko wa haki katika Uislamu kwa kuzingatia maana ya msingi ya haki ilivyowekwa au ilivyoonyeshwa na Uislamu. Umezigawanya haki maeneo yafuatayo. Kwanza, eneo la kwanza, haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Eneo la pili, haki ya mtu binafsi. Eneo la tatu, haki za familia, na eneo la nne, haki ya binadamu kwa ujumla. Sasa tukianza sehemu ya kwanza, haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa Qur'ani, ni wajibu kwa kila mja amtendee haki Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kumpwekesha na kumwabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Aya 36 ya surati An-Nisa, Allah anasema waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'an, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na kitu chochote. Waman yushrik billah, na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakad dhalla dhalalan mubina, hakika huyo amepotea upoteo wa wazi wazi. Na ndiyo maana hawezi mja kuwa Muislamu aliyekamilika mpaka awe na kalima iliyokamilika, nayo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani kukiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana maneno haya ayatamke kwa moyo na ayatamke kwa ulimi na moyo wake vile vile. Tamko hili ni sehemu ya kwanza katika nguzo zinazosimamisha Uislamu. Kwa hivyo katika Uislamu haki ya kwanza kabisa anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kukiri uungu na uumbaji wake, kwani haki hii ukimpa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha naye, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si mhitaji kwa waja, kwa hitaji viumbe wake, basi hadhulumiki yeye bali dhulma hii itawaangukia binadamu wenyewe, kwani kiini cha dhulma yote ni shirki. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameshawazungumzia katika Surat Al-Bayyina aya 6 akasema, innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika wale ambao wamekufuru miongoni mwa waliopewa kitabu, walmushirikina, na washirikina, fi nari jahannam, kwamba wote wataingia katika moto, wanaudhu billahi minan nar. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuabudiwa, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, ndiye mlezi, mola wa viumbe wote, basi ni dhahiri kuwa yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa peke yake. Hakuna kuabudu vitu vingine, hakuna kuabudu katika sehemu zilizokuwa sizo. Kwa hivyo ibada katika Uislamu huelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hakika lengo la kuumbwa binadamu ni hili la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni shukurani kwake kwa kuumbwa, kutuumba na kuumba mwanadamu na kuruzukiwa. Aya ya pili ya surati al-Baqara, Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, abudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mwenyezi Mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na yule na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na katika surati Dhariyati Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba mimi sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi zinatupa ujumbe mzito kuwa haki ya utunzi Wa taratibu ya sheria na hukumu ni kumeongozwa na kuongozwa kwa mwanadamu katika kila eneo la maisha yao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kinyume cha hapo itakuwa ni batili na haitakuwa haki. Kwa ujumla, ujumbe wa kwanza wa mitume wote ni kuwataka watu wao kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sehemu ya pili, haki ya mtu binafsi. Haki ya mwanzo anayostahiki kuzipata mtu binafsi ni yale mahitaji yake ya msingi, nayo ni chakula, elimu, malezi, makazi, mavazi, heshima na usalama wa mali na maisha yake. Kwa upande mwingine, mwanadamu hana budi kuutendea haki mwili wake. Yaani kuutendea haki mwili wake ni pamoja na kuutunza na kuboresha afya yake. Ikiwa mtu kaudharau mwili wake, hakuutendea haki mwili wake, basi atakuwa amedhulumu na atapata dhambi vile vile. Na kutumia vyema vipaji alivyojaliwa na Mola wake, yani kuzingatia maamrisho na makatazo yaliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, yule aliyepewa ufahamu ni haki yake kuutumia ufahamu wake kwa ajili ya manufaa yake na jamii kwa jumla. Au yule aliyejaliwa neema ya ufasaha, basi watumie ufasaha wao huo kwa kuielekeza jamii katika kusimamisha haki vile vile. Na wale waliojaliwa nguvu na ustadi, basi ni haki yao watumie vipaji vyao hivyo kwa kusimamisha haki na uadilifu katika jamii. Pamoja na haki hizo, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika aya ya 179 ya surati Al-A'raf, akasema walaqad dhara'na li jahannam, bila shaka tumewaumbia jahannam kathiran minal jinni wal insi, wengi katika hao watakaoingia katika jahannam ni majini na watu. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo zao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa macho yao. Walahum adhanun la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adhallu, bali hao wamepotea zaidi, yani hao waliokuwa hivyo wamepotea bora hata wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio wenye kughafilika. Aya imetaja baadhi ya viungo katika mwili wa mwanadamu. Kama hukuvitendea haki, basi itakuwa ni adhabu siku ya Kiyama. Macho yana haki yake. Kila Muislamu hana budi kujiepusha macho yake kwa kutizama vilivyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa kuangalia yaliyo halali. Waislamu wanawake na wanaume wanatakiwa wainamishe macho yao chini, wasitizame yale mambo yaliyokuwa ya haramu. Masikio yana haki yake. Kuyapa uhakika masikio ni pamoja na kutosikiliza yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha na ameyakataza, kwani kitendo hicho ni katika dhambi iliyokuwa kubwa kabisa, kwa sababu msemaji na msikilizaji wa maneno machafu wote wanaingia kwenye dhambi. Kwa hivyo kutoitumia vyema neema hii ya masikio, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya 22 surati Al-Anfal, anasema inna sharra dawabi inda Allah, hakika vinyama viovu mbele ya Mwenyezi Mungu, summul bukmul ladhina la yaqilun, ni hawa wanaojipa uziwi, wasiosikia haki, wanajipa ububu, wasioikiri, yani wasiikiri hiyo haki ambayo hawayatii akilini yale wanayoambiwa. Vile vile kuna haki ya midomo, kuna haki ya midomo na ulimi. Lazima tufahamu kwa kila kula na kunywa na kuzungumza ni miongoni mwa neema alizotunukiwa mja na Mola wake. Kwa neema hiyo mja hana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 114 ya surati Al-Nahl, Allah anasema Fakulu mimma razakakumullahu halalan tayyiba, anasema kuleni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu vilivyo halali na vilivyokuwa vizuri. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, na shukuruni neema za Mwenyezi Mungu ikiwa kweli nyinyi munamuabudu yeye. Vile vile katika kuzitendea haki neema hizo, basi kila mja anawajibika kuzitumia kwa kutoa kauli nzuri, kwa kulingana zile kauli za kheri. Surati An-Nahl aya 116 Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala msiseme yale yanayotokana na ndimi zenu ya uongo. Hadha halalun wa hadha haramun, hii ni halali na hii ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, msije mkamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, kwa hakika wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo hawatafaulu. Kwa hivyo neema hii ya ulimi kama hukuitendea haki, basi utakuwa mwenye kula hasara hapa duniani na akhera vile vile. Miguu na mikono ina haki yake. Haki za neema ya mikono ni pamoja na kutoshika au kupokea au kuandika vile vilivyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha, haki ya neema ya miguu ni kuyatendea, ni vile kutoyaendea maovu ya aina yoyote ile. Kwa mfano, kwenda kwenye mambo ya haramu, kushiriki au kushuhudia katika mambo ya haramu, au kutembea katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maringo. Aya ya 72 surati Al-Furqan, Allah anasema walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapopita kwenye upuuzi hupita kwa heshima zao. Na aya 18 hiyo hiyo Luqman kasema wala tusair haddaka linnas, wala msiwabeze watu, wala tamshi fil ardhi maraha, wala msitembee katika ardhi kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujivuna na mwenye kujifaharisha. Kwa ujumla, viungo vyote vya mwili vya ndani na nje pamoja na neema mbalimbali alizotunukiwa mwanadamu na Mola wake ni amana. Ni amana aliyopewa ili aweze kumwabudu Mola wake na kuieneza dini yake katika jamii. Mwanadamu atakapozitumia vibaya amana hizi za viungo vyake na kutovitendea haki, basi atakuwa ameidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Aya 72 ya surati Al-Ahzab, Allah anasema inna aradhna al-amanat, kwa hakika sisi tulidhihirisha amana ala samawati wal ardhi wal jibal, kwa mbingu na milima na ardhi. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, vikakataa kuichukua amana hiyo na vikaogopa. Wahamalaha al-insanu, lakini mwanadamu akaichukua. Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya huyu mwanadamu amekuwa dhalim tena amekuwa mjinga. Kwa hivyo ilivyokuwa mwanadamu alikubali mwenyewe kuichukua amana hii ambayo Mwenyezi Mungu ametoa, basi ni haki yake pia ni kuilinda, yani viungo vyake alivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu viungo vyote ni amana. Vitendo vyake vyote vya ibada za faradhi ni amana, vile vile ahadi, siri ni amana na mengineo mengi. Ni haki kila mtu achunge amana katika neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atie imani na yaqini ndani ya nyoyo zetu ili tuvifanyie haki vitendo viungo vyetu na kila kile ambacho tulichopewa. Mwenyezi Mungu akituwafikisha tena, tutaendelea tena sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho katika haki na uadilifu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.